Wamtumainiao Bwana watatembea bila kuchoka. Hongereni kwa sherehe yenu, kongamano lenu vijana, hongereni sana. Mimi nawaonea wivu kwa sababu sisi wazee nadhani kama hatuna makongamano. Eti mzee Leons labda naona labda unajua kongamano kama hili ni zuri sana. Mimi sasa hivi nilichobakiza kufanya ambacho nakifanya huwa kama kuna matukio mfano ya kifamilia, kwa mfano labda au marafiki zangu ambao wanaoa au wanaolewa wakinialika huwa naenda, kwa sababu pale unakutana na watu wengi, unatengeneza marafiki na kadhalika. Lakini makongamano ya wazee ya kikanisa kama haya hayapo, japo mwakani kuna jubilei kuu, basi nategemea kongamano la mapadre ni shiriki hata kama ni ngazi ya kitaifa, hiyo nitaweza. Sasa ninyi mna bahati sana, kwa sababu kongamano la vijana kama hili ni zuri sana. Kwanza ili kukutana na watu kutoka sehemu mbalimbali kama hivi ni kitu cha aina yake. Hapa utakutana na watu ambao ufahamiana nao, mafundisho mfano waliowapatia, wengine tayari mmeshatengeneza marafiki kutoka sehemu mbalimbali. Lakini hata kongamano kama hili ni fursa pia, mtu unaweza ukapata mchumba hapa kwa mfano. Unaona, kwa hiyo ni kitu kizuri, kwa sababu kama ni kuoa au kuolewa unajificha, nani atakuona sasa? Nani atakuona? Na mazingira kama haya ambapo ni wenzako wa Kristo, na uhakika hapa nikipata mchumba ni Mkatoliki kabisa, tena safi, kijana mwenzangu. Kwa hiyo mimi nawaonea wivu, hongereni sana, hongereni sana vijana. Nilikuwa namuuliza misa inaendelea hapo mwanzoni, nikamuuliza mlezi wenu Padre Blabuza, nikasema hiyo kwaya inayoimba ni kwaya ya VIWAWA ya kijimbo? Akasema hapana, ni kwaya kutoka parokia ya Nzega. Hongereni sana. Sasa ye mwenyewe anatoka Nzega, nadhani labda ndiyo maana aliamua kuichagua, ni mwanaparokia Nzega. Ya, mnaimba vizuri. Mungu aendelee kuwabariki mnavyomtukuza Bwana huyu Bwana wetu Yesu Kristo mfalme. Hongereni sana. Sasa vijana, leo mnafahamu vizuri sana ni siku yenu, lakini leo ni sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme kama mnavyofahamu na tulivyotambulishwa kwenye utangulizi na mlezi wetu wa VIWAWA jimbo Padre Nicolaus kwamba ni Kristo mfalme, lakini mnajua kabisa. Nimetafakari niseme sasa leo niwaambie nini, niwashirikishe nini, lakini nikaona nitawashirikisha vitu vichache lakini vya muhimu, na mimi nitaenda moja kwa moja kwenye Injili. Injili ya leo mmeisikia vizuri. Injili ya leo ambayo imetoka Injili ya Yohane sura ya 18, sura ya 18 mstari wa 33 mpaka 37. Na yale mstari wa 33 na 34 ndiyo pointi yangu, nitaanzia hapo. Inasema hivi: Pilato aliingia ndani ya praetorio, kama chumba fulani ambacho kilikuwa ndipo anatolewa hukumu, ana kesi, anakata kesi Pilato huko. Na Pilato mnajua alikuwa ni gavana wa Kirumi, Warumi waliokuwa na watawala wa Yahudi wakati wa Yesu. Sasa alipoingia akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu kwa swali tena. Sasa Yesu anamjibu naye kwa swali, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Sasa ninachotaka kuwashirikisha ninyi vijana, pointi ya kwanza ni kutokana na swali hili Pilato, gavana, hakimu, kumuuliza Yesu, je, wewe ni mfalme wa Yahudi? Hili swali kwangu mimi linagusia zaidi utambulisho. Sasa ni wakati natafakari niwashirikishe nini, nikaona ninyi vijana kwa swali hili nibaki kwenye mstari huu au mstari miwili, niwaulize wewe utambulisho wako kijana ni upi? Hili swali nasema, je, wewe ni mfalme wa Yahudi? Ni utambulisho. Kwa mfano mimi ungeniuliza utambulisho wako ni vipi, labda mtu anakutana na nini ananiambia, we bwana, we mzee, utambulisho wako ni upi? Labda ningelianza kwa kujitambulisha kwa jina. Mimi ni Faustin Rwechungura. Zaidi ya hayo, mimi ni padri. Nakaa wapi? Unataka kujua zaidi, labda sehemu gani unafanyia utume wako na kadhalika. Ningeliendelea kujieleza hivyo. Sasa nikaona ni washirikishe juu ya utambulisho wenu ninyi vijana. Hivi mtu angekuuliza wewe kijana sasa hivi utambulisho wako ni upi, ungelijua, ungelisemaje? Yesu alisema, alijibu kwa swali je, wewe ni mfalme wa Yahudi? Pilato anamuuliza, alitaka kumfahamu make, au kama alikuwa anamfahamu, walikuwa wamemshtaki Yesu kwamba ni mfalme wa Yahudi. Na kuwa mfalme maana yake ilikuwa ni shtaka moja kubwa na zito, ilikuwa ni uhaini. Wale Waisraeli, wale Wayahudi na eneo lote kwenda mpaka Ulaya walikuwa wanatawaliwa na wahimaya ya Kirumi, na mfalme alikuwa ni Kaisari, alikuwa anakaa Roma. Kwa mtu mwingine kujitangaza kwamba mimi ni mfalme, tayari maana yake ni uhaini. Ni kama sasa hivi wewe kijana, hebu jaribu kutangaza mahali fulani kwamba wewe ndio rais wa Tanzania, uone kitakachotokea. Utashughulikiwa vizuri sana. Ni uhaini mbaya sana. Sasa Pilato ndiye anataka kudhibitisha walichomshtaki ni kweli. Sema mwenyewe, jitambulishe, utambulisho wako ni upi? Sasa ninyi vijana, najua mtakuwa mnajiuliza maswali kama hayo. Hivi mimi naweza nikajitambuaje na kujitambulishaje? Sisi ambao tumeisha kuwa na umri mkubwa kidogo, kama mimi angeniuliza utambulisho wangu, pengine nisingehangaika sana, kwa sababu najua kadiri unavyozidi kukua, mfano ukishafika miaka kama ya 40 na kuanza kupanda juu, tayari unakuwa tayari umeisha anza kujitambulisha zaidi ni wewe, hata namna unavyoyaona maisha, kama ni kazi wengine wamepata, kama ni kuoa wengine wameoa na kuolewa, kama ni upade mtu amepata upade, kama ni utawa mtu amekuwa ni utawa, anafanya shughuli gani. Wanaokuwa wengi tayari anakuwa ameshajua kwamba utume wangu naenda hivi, kazi yangu mimi ni mwalimu naenda hivi. Unakuwa tayari ni kama umeanza kutulia kimaisha, na msimamo fulani katika maisha unakuwa nao, na pengine hutakuwa ni mtu wa kuyumbayumba. Na kadri unavyozidi kupanda juu ndivyo unavyozidi kusimama kabisa kabisa kwenye miguu yako. Sasa nilikuwa najaribu kuuliza utambulisho wenu ninyi vijana. Najua mtakuwa mnapambana na maswali mengi kujitambua we ni nani. Mfano kujiuliza, we kijana utakuwa unajiuliza, hivi mimi ni nani? Kwa mfano katika mkusanyiko huu, mimi ni nani? Na lengo la maisha yangu ni nini? Pengine ni wazi kwa umri wenu wengine hamjapata lengo mahususi la maisha ni nini. Kumbe ile swali la Pilato, je, wewe ndiwe mfalme wa Yahudi, lina akisi au linatoa mwanga fulani kwamba kuna hali ya kutojua utambulisho na lengo la maisha la mtu huyo Yesu. Maswali ambayo anayajibu taratibu Yesu, pengine kupitia maswali na majibu mengine. Ninyi vijana, najua baadhi yenu mnapata shinikizo pengine la kujitambua mimi ni nani.
Au shinikizo la kufanana na wengine. Ndiyo maana kama ni fashion kwa mfano fulani unataka kuiuza, mfano labda nguo, labda t-shirt au labda ingelikuwa ni suruali, nadhani vijana pengine kuanzia miaka labda 20 kupanda na kwenda mpaka kama 40 ndio watakuwa wanafanya shopping za fashion zaidi. Sisi kama wazee, ndio maana unaweza kukutana na mzee hivi ana msuruali mkubwa chini wa buga ule, lakini kijana sasa hivi unaona suruali na mbano mpaka unajiuliza hivi kuivua hii atakuwa anaivuaje au anaivaje? Lakini anaishika anaivuta, anasema inavutika. Mwanzoni mimi nilikuwa nashangaa atakuwa anaivuaje, anasema inavutika tu. Ndizo fashion hizo, tunaendelea kujitambua na kadhalika. Naona sasa fashion hiyo nasema nini? Ni katika kuendelea kujitambua, ni katika kusema nifanane na wengine, na lazima iwe hivyo. Hata unaweza kukuta tutoto tudogo siku hizi, kama ni suruali au ka t-shirt, kama akajawa na jina au picha ya mtu mashuhuri, unaweza usiuze. Ndio maana hata vitoto vidogo kama vya komunio au chini ya komunio, darasa la pili, Jumapili kama leo, na leo unakuta kuna kamevaa labda jinsi imechanika chanika kwenye magoti, labda ina picha ya Diamond mahali fulani, Diamond Platnumz. Lakini ukisema uweke jina kwa mfano Rwechungura pale kwenye jeans, huwezi ukauza pale. Rwechungura ni mtu gani? Au unaweka Leons pale, labda Leons unaweza ukauza kidogo miongoni mwa vijana, lakini kama sisi huwezi ukauza. Kwa hiyo ninyi vijana mna changamoto nyingi, mnakabiliwa na shinikizo, pengine wakati mwingine kufuata matarajio ya kijamii au kufuata mitindo. Lakini kauli ya Yesu kusema kwamba ufalme wangu si wa ulimwengu huu itutie changamoto ya aina fulani kuendelea kujitafakari ili tuishi tofauti pengine na matazamio ya kiulimwengu ambao si mazuri. Pengine Kristo sharti atawale maisha yetu, ayatawale maisha yangu kama mtu mzima, kama kijana, kama mtoto, kama baba, kama mama na kadhalika. Kwa utambulisho wenu tuendelee kuwa na msimamo na kuendelea kujitambua, na hivyo maisha yetu yaweze kuendelea kuwa vizuri zaidi katika mstari. Kitu cha pili ambacho nilitaka kukiongelea ni juu ya ukweli. Yesu amesema, nilikuja ulimwengu huu kushuhudia ukweli. Na baadaye Pilato akamuuliza, na ukweli ni kitu gani? Na Pilato kimsingi aliondoka, akaondoka na kumwacha Yesu. Ukweli ni kitu gani? Unajua ukweli katika ulimwengu huu unajichanganya mno na pengine ni vigumu kujua ukweli ni upi. Japo wanafalsafa wanasema ukweli ni kitu kisichojulikana, ukweli ni mmoja, na ndivyo ilivyo. Ila sasa watu wengine wanafika mahala wanasema hivi, nani ana mamlaka ya kusema ukweli? Kwamba kusema kwa mfano kitu cha kimaadili, mfano kwamba mtu asifanye hiki au afanye hiki. Kuna wengine wanauliza hivi, wewe una mamlaka gani ya kusema hiki ndicho kweli au hiki ndicho safi na tufanye hiki na tukiache hiki? Na hii inatuchanganya akili sana siku hizi, kwa sababu kila mtu anakuja na namna yake. Kumbe ndiyo maana katika enzi hizi habari za uongo ambazo mnajua tena kama sisi vijana kwenye mitandao ya kijamii ni changamoto. Viwango vya maadili vinavyobadilika sasa hivi, hata viwango vya maadili vinabadilika. Leo unaweza kuwa unaambiwa kwamba kimaadili hiki ni kizuri, kesho unaambiwa sio kizuri. Sasa tamko la Yesu kwamba nilikuja ulimwenguni kushuhudia ukweli litusaidie sisi vijana tuishi kadiri ya maadili ya Kristo, tuishi kadiri ya ukweli tunaoukuta katika maandiko matakatifu, na ukweli ndio huu ambao umeletwa na Bwana wetu Yesu Kristo kama mfalme, mfalme wa Wayahudi kama ilivyokuwa, lakini Yeye ndiye mfalme wa maisha yetu, kwa sababu amekuja kutukomboa, amekuja kutuweka huru na kutufanya hasa sisi vijana ambao ndio taifa la leo na taifa la kesho, kanisa la leo, kanisa la kesho, basi lizidi kutusaidia, Kristo yazidi kutusaidia, kutuongoza, na tumtumikie yeye na tutumikie ufalme wake. Kwa hiyo tuendelee kujitambua, kitu cha kwanza kujifahamu sisi vijana, lakini cha pili tuendelee kuishi ukweli. Baada ya kusema hayo machache, nilipenda niwapitishe tena kwa ufupi kabisa juu ya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme ilianzishwa mwaka 1925 na Papa Pio wa 11, na kilichopelekea kimsingi iweze kuwekwa hiyo sherehe na Baba Mtakatifu kuianzisha ni sababu kadhaa, labda chache tuzione kwa haraka haraka. Mnafahamu nyewe kwenye historia, vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka gani na kuisha mwaka gani? Vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka gani? 1914 na ikaisha 1918. Baada ya vita hiyo kulikuwa na shida kubwa sana. Shida kubwa sana hasa ilikuwa ni nini? Kulikuwa na kwanza mvurugo au mchanganyiko, sijui kitu gani sasa nitumie sijui neno gani. Kwanza watu waliamua kumwacha Mwenyezi Mungu, namba nzuri kwa sababu ya kuchanganyikiwa na vita, na Mungu hakuanza tena, hakuendelea tena kuyatawala maisha yao. Lakini la pili, maadili yakabadilika. Maadili, watu wakaacha kuishi maadili waliokuwa wengine wanayaishi ya Kikristo. Labda niongelee hivyo viwili kwa siku ya leo. Sasa tunajiuliza swali, wewe kama kijana leo au Mkristo wa leo, swali ni kwamba je, hizo sababu za watu kutomjali Kristo katika maisha yao, kuishi maisha tunayaita maisha ya usekulale, kwa Kiingereza ni secularism. Usekulale unaishi, yani unapotezea Mwenyezi Mungu, unaishi ni kama Mungu hayupo. Sasa hivyo vitu viwili, maisha ya usekulale na maisha ya kimaadili, hivi je, niwaulize ninyi vijana, hizo changamoto mbili bado zipo mpaka leo? Mnadhani sasa hivi ninyi vijana, kuna vijana ambao wanaishi kana kwamba Mungu hayupo maisha wanavyoyaishi? Wapo au hawapo? Je, upande wa maadili kuna watu ambao wanaishi maadili ambayo kidogo hayasomeki? Wapo hawapo? Na hao watakuwa kati yenu au ni nje ya VIWAWA mlioko hapa? Ni nje ya VIWAWA eti? Wengine mpo humu. Basi kama haumo mshukuru Mungu. Basi nataka niongee haya, lakini bila shaka hata sisi watu wazima wote kimsingi. Unajua maisha ya kumsahau Mwenyezi Mungu, yani hakuna cha mzee, hakuna cha mtoto, hakuna cha kijana. Kwa mtoto tunaweza tukamwachia kwa sababu anakuwa hajajitambua. Kijana unaweza ukapata ushawishi, na ndiyo maana vijana wengi wakiwa vijana asipokuwa makini anaweza akapotea. Alikuwa ananiambia Padre Leonzi hapa, anasema unaweza ukaenda kigango fulani ukasali kula nakokaa ndono, labda ukakuta wazee kama watano au 10 na vijana kama mmoja au wawili. Nikamwambia pengine tukomae vijana ndiyo wasali, kwa sababu wale wazee kama 10 hao uwezekano mkubwa kusema amebadili dini ama wameacha Ukristo ni vigumu sana. Lakini kijana kama wewe inaweza ikawa rahisi kabisa ukakuta umeacha hata Ukristo wako kutokana na mvurugano wa kimaisha, kwa sababu nguvu ni nyingi zinazokuvuta huku na huku. Au nikuulize swali jingine, Kuhusu maisha ya kumpotezea Mwenyezi Mungu. Mfano, tangu Jumatatu iliyoanza mpaka tangu Jumapili mpaka leo ni Jumapili, ni wiki moja. Nani ambaye amegusa Biblia na kusoma chochote? Biblia kwenye simu yake au Biblia hii ya hard copy hii? Amshe mkono. Aha, labda wako kama watano au labda tufanye maximum 10. Hapa mko watu kama wangapi kanisa hili? Father Blabuzi ulikuwa paroko hapa. Hapa wanaweza kuwepo watu kama wangapi vijana hawa na waamini wote na masista? Kama 650. Walioshika Biblia ni 10. 10 kati ya 650, hatari sana eh? Lakini mimi nilikuwa najiuliza pale mjini kwenye kanisa letu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, kama kuna vijana mfano labda 1500 hivi ambao ni Wakatoliki leo ambao wamekuja kanisani kusali pale, watakuwa wangapi kati ya 1500? Labda 500. Wengine wako wapi? Unaweza mpo huku eti? Ah, usijibu zuri sana. Anasema wengine wapo huku. Kama mpo huku ni vizuri sana. Lakini hapo wa Saint Teresa sijui wamekuja wangapi? Mabula, mmekuja wangapi leo? 27. Ah, bado kwa kati ya 500 naona ni 27 waliokuja. Kwa ninachotaka kusema kwa ufupi ni kwamba kuona kwamba naweza nikaishi bila Mungu na bila kumweka Mungu katika maisha ni kitu ambacho kinaweza kikamkumba mtu yote yule. Kwa unachotaka kusema vijana, hebu tuendelee kumkumbatia Mwenyezi Mungu, Kristo yatawale maisha yetu. Nakumbuka maneno ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alipokuwa anafanya kongamano la vijana, ilikuwa 2006 au na ngapi, lilifanyika Ujerumani. Aliwaambia hivi, huyu Kristo ambaye ndiye anawaongoza ninyi vijana, hawakatazi vijana kutumia maisha mnavyotaka. Kama ni disco, we nenda disco. Yesu aseme usiende disco. Kama anasema kijana furahia maisha ya ujana wako, yafurahie, lakini yafurahie kwenye misingi ambayo iko safi. Mungu huyu, Yesu huyu au Kristo huyu mfalme hasemi vijana msiishi maisha yenu ya vijana vizuri. Lazima kila mtu kwa umri wako uishi umri wako kadri ya hatua ulionayo. Kama ni mtoto, kula maisha, kila kitu upatiwe. Kama ni shule ya msingi, endelea kula maisha. Sekondari, kula maisha kama unakula. Ukifikia kijana kama nyie, wengi sasa hivi mnajitegemea. Kama uko chuoni unakaribia kumaliza, ukimaliza lazima ujitegemee. Hatuwezi tukasema kwa mfano vijana kama nyie eti usubiri kwa mfano bibi yako akununulie sabuni ya kufulia nguo kama wewe. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Unaona? Unaona? Na ukiendelea kupanda mbele, kupanda juu zaidi, ukawa na familia, basi ni kijana, majukumu yanaendelea. Ukiwa na umri kama wetu, na yenyewe tuna majukumu yake. Kwa hiyo yani, na umri ukishapita uwezo ukajirudia, ndiyo bahati mbaya. Kwa ndio maana hatua ulionayo katika maisha itumie vizuri na ifurahie. Kama ni mtoto furahia, kama ni kijana furahia, na huo ndio ukweli, na huo ukweli vile vile utaendelea kutuweka huru. Lakini kitu cha msingi tuzingatie haya maadili ya Kristo. Kwa zile sababu za kumkana Mwenyezi Mungu, maisha ya usekulare yapo. Upande wa kimaadili sasa ndio usiseme. Maadili ni kama nilivyosema, hata watu wanashindwa kujua sasa maadili yaliyo mazuri ni yapi. Ni kwa mfano kama siku hizi mnafahamu vizuri sana mambo yaliyopo tunayokuwa nayo kwa mfano siku hizi. Kwa mfano haya mambo ya mahusiano ya jinsia moja LGBTQ. Sasa hivi ukienda nchi kama za Ulaya na Marekani, kwanza ningelikuwa Ulaya au Marekani haya nisingeliweza kuyaongea hapa. Nitaambiwa utoke kwenye nchi, unapewa kama masaa 24 uondoke. Au useme kwamba kutoa mimba ni vibaya, mama utaondolewa kwamba wewe unabagua watu. Sasa ndio moja. Sasa hivi ukimgusa mtu nchi kama za Ulaya na Marekani ni kosa kubwa sana. Na unatetewa, ni haki ya mtu na kadhalika. Lakini mtu atengwe kama Mkristo mfano, au atengwe kwa dini yako, au anyanyaswe, hiyo wanapotezea.
Kwa unaona maadili yanavyobadilika. Sasa ukweli uko wapi? Au sasa hivi nilikuwa nasikiza siku zilizopita, kulikuwa na mjadala mkubwa kwenye bunge la Uingereza. Kuna kitu kinasema wanakijadili kwamba kiruhusiwe. Nchi za kama Uholanzi kilisharuhusiwa miaka mingi tu, ile wanaita kwa Kiingereza euthanasia. Euthanasia ni kwa mfano wanasema hivi, mtu labda anaumwa sana, amelazwa kama hapa kwenye hospitali yetu ya Ndala, labda ajitambui, lakini inawezekana akawa na maumivu huko aliko. Sasa ndugu zake wanaweza kujadili na daktari, akapigwa kama sindano fulani labda ya sumu au ya nini, kusudi wamuue asipate maumivu. Nyewe mnaweza mkaisupport hiyo? Unaona, sasa ndiyo mjadala huo sasa, kwamba vitu hivyo viruhusiwe. Kuna maadili yanabadilika. Basi nisiwe na maneno mengi, vijana ni waombe tuyazingatie. Kristo ayatawale maisha yako, Kristo ayatawale maisha yangu, na ninyi vile vile muendelee kuwa mabalozi wazuri huko mnakoenda pamoja na vijana wengine. Na huu ujumbe wa Baba Mtakatifu kwa siku ya leo, vijana duniani, ambao kauli mbiu ni ambayo mnayokuwa nayo mmebadilisha kidogo kwa uzuri. Nasema unatoka Isaya 40, Isaya sura ya 40 aya 31 kwamba bali wale wamngojao Bwana watapiga mbio wala hawatachoka. Na nyinyi mkarekebisha kidogo kusudi iliye vizuri, wamtumainiao Bwana watatembea bila kuchoka. Ukiwa unamtumainia Bwana katika maisha yako atakuongoza, hata kama ingelikuwa ni kutembea hautachoka. Kwa hiyo tuendelee kuwa na watu wa matumaini na watu wanaomtegemea Mwenyezi Mungu. Nimalizie kwa salamu kutoka kwa Mwadhama Kardinali wetu Askofu Mkuu Rugambwa, ambaye kwa kweli alipaswa kuwa nanyi, lakini sema tu ratiba zimegongana, yuko ziara kule Igunga, ndiyo maana amenituma mimi kuja kusali pamoja nanyi. Anasema vijana anawaombea, anawapenda na wanawatakia kila lilo jema katika maisha yenu. Anasema muwe watu wa matumaini, muendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, na ninyi wenyewe mushuhudie Ukristo wenu katika ujana wenu, katika nguvu zenu, katika akili zenu kama vijana. Msimwache Kristo ayatawale maisha yenu. Kumbe naomba mpokee salamu hizo za Baba Mwadhama. Sasa nimalize mahubiri yangu kwa kitu kimoja, kwa sababu najua sitakuja kukutana na ninyi tena kwa urahisi au kupata nafasi ya kuongea nanyi. Najua ninyi vijana mmekuwa vijana. Kabla ya hapo, kabla ya kuwa kijana unakuwa mtu gani? Labda sisi tuseme, ingelikuwa katika kanisa Katoliki, chama cha kitume ambacho kabla ya VIWAWA chama cha kitume kilichoko chini yake ni kipi? Labda YCS, sijui si utoto mtakatifu. Basi mimi ningelisema hivi, ninyi vijana mwende mshirikiane na mapadre wenu, na naomba tushirikiane, tuimarishe nguvu zaidi za hawa walioko chini yenu, kusudi mje muendelee kupata nguvu kubwa hapa. Kuna sehemu ukienda kigango fulani au parokia fulani, ukisema VIWAWA, wanakuja wale VIWAWA labda viongozi au wengine unakuta hawajioni kama VIWAWA, maana yake VIWAWA ni kijana. Au kuna sehemu nyingine ukienda ukasema WAWATA, unaona wamekuja WAWATA wale viongozi, ila akina mama wako wengi ambao pia ni WAWATA. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo tuimarishe huku chini. Lakini katika kuimarisha huko chini, kwa upande wenu VIWAWA, naomba kwenye malengo yenu na ya mwakani pia mwekeze sana nguvu zenu kwenye jumuiya. Tuwapate vijana wengi kiasi kwamba kwa mfano kongamano la mwaka kesho, yani kama mko kwenye kama 300 mwaka huu au 500 au 600, mwaka kesho iwe mara mbili. Kama mko 500 mwaka huu, kwa mfano mwaka huu mko wangapi? Mwenyekiti VIWAWA jimbo 382, mnakaribia 400. Mwaka kesho tufike 800, 1000.
Kwa hiyo tuwekeze huku chini, VIWAWA wote tuwe pamoja, na ninyi baadaye ndio mtakuja kuwa sijui WAWATA, mtakuja kuwa UWAKA sijui na kadhalika na mambo kama hayo. Niwatakie neema na baraka, na Kristo azidi kuyaongoza maisha yetu vijana na wote kwa ujumla. Wamtumainiao Bwana watatembea bila kuchoka,